Ametumwa na
Sana sababu leo nakutana na babangu mtume na nabii Elisha Muliri. Tumejawa na furaha na mimi pia na watu wa Mwanza tayari pia wana furaha ya kupokea, maana mtu tunayempokea sio mtu wa kawaida. Ninajua amekuja na baraka na hizo baraka leo tutazipokea katika jina la Yesu.
Nimefurahia sana kumjua baba yetu Elisha Muliri, maana ni baba yetu. Kwa hiyo ujio wake hapa Mwanza, ninaamini watu wa Mwanza watafarijika, hata ambao watu wana mateso mbalimbali, shida mbalimbali. Siku ya leo ndio siku yenyewe ya
Elisha Muliri, wewe ni mtu wa Mungu, umeletwa na Mungu nabii.
Nawaambia wakazi wa Mwanza kwamba nabii ambaye ni kiboko cha wachawi Elisha Muliri ameshaingia ndani ya jiji la Mwanza, wakaribie pale Ebeneza Gospel Church Buswelu Bondeni na watabarikiwa kwa ujio wake.
Tunakupenda sana, tunakupenda dadi, umetumwa na Mungu nabii Elisha. Kazi yako ni njema, kuwafungua watu.
Asante sana.
Ubarikiwe dadi. Nabii Muliri, kivulini pako tumepata majibu. Mungu ana
Hapa tuko tunasubiria kumpokea nabii wetu Elisha Muliri airport ya Mwanza.
tumemwona Mungu ndani yako nabii. Ni nabii wa Bwana. Elisha Muliri, ni nabii wa Bwana. Umeletwa na Mungu, ni nabii wa Bwana. Tunakupenda sana, ni nabii wa Bwana. Ubarikiwe dadi, ni nabii wa Bwana. Elisha Muliri, ni nabii wa Bwana. Nabii, tabiria watu wa Mungu, uombe uponyaji, ni nabii wa Bwana. Kwa huduma yako tumepata wokovu ndani ya kanisa hili Ebeneza. Kwa maombi yako tumepata mapesa, hiyo ni mafuta yako nabii. Tumepata amani, tumepata ushindi, tumepewa baraka za Mungu. Tumepata magari, tumepata majumba, tumepewa na mali kwa Nabii Muliri. Hatutayumbishwa na maneno ya watu, sisi tunabaki na wewe nabii. Waseme mchana, usiku watalala, sisi bado tuko na wewe nabii. Ni nabii wa Bwana. Elisha Muliri, nabii wa Bwana. Umeletwa na Mungu, ni nabii wa Bwana. Tunakupenda sana, ubarikiwe dadi. Elisha Muliri, nabii, tabiria watu wa Mungu, uombe uponyaji. Tunamsifu Mungu aliyemleta na kumtuma nabii wake kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Sifa na utukufu vyote ni vya kwake Mungu Jehova, na tunamwomba Mungu azidi kukupa mafunuo, akupe na maono kwa ajili ya kanisa lake ndani ya kizazi hiki. Baba Elisha Muliri, fanya kazi ya Mungu, usirudi nyuma. Haleluya. Ni nabii wa Bwana. Na kutia moyo, mpendwa, usitoke, ng'ang'ana naye nabii.
Naitwa Pastor Peter, ni mwana wa Nabii Elisha Muliri, ni mchungaji kiongozi hapa Mwanza. Ninafurahi sana tumeanza mkutano wetu. Nimempokea Baba Nabii Elisha Muliri, ametoka Dar es Salaam, amewasili leo hapa Mwanza. Watu wamebarikiwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Pastor Efsiba Peter, ni mwana wa Nabii Elisha Muliri, ni mchungaji msaidizi hapa Mwanza Buswelu Bondeni, na tumefurahi leo kwa ujio wa baba yetu Nabii Mtume na Nabii Elisha Muliri, kwa sababu tunajua ni nabii mkuu na pia Mungu anamtumia kwa viwango vya juu, na ninajua wewe mkazi wa Mwanza au uliyeko jirani au unayefuatilia kwa njia ya mitandao utabarikiwa sana.
Naitwa Pastor Atu, mwana wa Nabii Elisha Muliri, natokea Mbeya na sasa niko hapa Mwanza Bondeni. Naamini kwamba Mungu ataonekana isivyo kawaida na kukaribisha mkazi wa Mwanza, Hizi wiki zote naamini neema iliyo juu baba yetu Nabii Elisha Muliri itatembea hapa, atakuwa pamoja na mtumishi wa Mungu Pastor Peter na Hefsiba. Neema ya Mungu iwe pamoja na
Tumefurahia uwepo wa baba yetu Nabii Elisha Muliri kwa ujio wake kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mwanza. Tumempokea baba yetu.
Msikilizaji, mahali popote unapoisikia sauti, mimi ni mwana wa Nabii Elisha Muliri. Nina imani ya kwamba itakuwa ni baraka kwa sababu baba yetu mtume na Nabii Elisha Muliri tumempokea Mwanza, na ninajua watu wa Mwanza watabarikiwa na watafunguliwa, na Mungu atawatoa mahali uliko na atakuweka juu, sababu baba yetu ana upako usiokuwa wa kawaida. Fika katika madhabahu haya ya Ebeneza hapa Mwanza, na Mungu atakugusa na atakubadilisha, maana neema ya Mungu itatawala na itakugusa mahali popote ulipo. Amen.
Nabii Elisha Muliri. Sasa niko maeneo ya Mwanza, nimezuru maeneo ya Mwanza na utafuatilia kila kitu kinachoendelea hapa Mwanza kupitia TV yetu ya Ebeneza kwenye YouTube. YouTube utafuatilia, utajua nini kimetokea Mwanza, Mungu amefanya nini, jinsi wametupokea Mwanza kwa vishindo, kwa shangwe na vigelegele, shamra shamra nyingi. Mungu ametenda mambo ya ajabu. Kwa hiyo nataka ubarikiwe na vitu vinavyofanyika hapa. Mungu ambariki mwanangu Pastor Peter na Hefsiba kwa kunikaribisha tena vizuri hapa na kuandaa.